Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Tunafahamu siku hii ya leo msanii Diamond Platnumz ameweza kutangaza na kusema kuwa katika albamu yake mpya ambayo itarajia kuitoa amerekodi nyimbo 51 ambazo ziko katika folder au file kwa Kiswahili, ambapo alitarajia kuchagua nyimbo 12 ambazo zitakuwa katika albamu yake mpya ambayo inasemekana ingekwenda kwa jina la Swahili Nation. Lakini leo hii ameweza kufunguka mazito na kusema kwamba hataweza kuitoa albamu hiyo, lakini atatanguliza EP kwanza na baadaye itafuata album. Lakini msanii Harmonize ameweza kufunguka mazito naye pia kwa kuweza kumchana msanii Diamond Platnumz na kusema kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi amekuwa ni muoga, lakini sasa hivi ana kipaji tena kama alichokuwa nacho zamani, hivyo basi nyimbo zake haziwezi kuwa kali, ndio maana ameweza kuona kwamba albamu yake ya High School imeweza kufanya vizuri, hivyo basi anaogopa kutoa albamu yake mpya ambayo ingeweza ikagaragazwa na High School. Hili ndio swala kubwa ambalo Harmonize ameweza kufunguka na kusema kwamba huenda Diamond Platnumz ameogopa baada ya kuona albamu ya High School kwa sasa hivi inafanya vizuri, hivyo basi akaona kwamba akitoa albamu yake mpya ya Swahili Nation ingeweza kupotea, na ndio maana ameamua kuanza kutoa EP kisha baadaye aje kutoa album. Hili ni swala kubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz kutokana na kwamba inaonekana kwamba huenda kweli akawa ameweza kupisha upepo wa msanii Alikiba, lakini pia Harmonize kwa albamu zao mpya ambazo ameshaweza kuzitoa kwa sasa hivi, na akaona kwamba mpaka ziweze kupoteza nafasi ndio baadaye yeye aweze kuja kutoa albamu yake mpya. Hilo ndio swala kubwa ambalo nimeamua nikusogezea siku hii ya leo baada ya Harmonize kumchana Diamond Platnumz na kusema kwamba Diamond Platnumz wakati wake umeshapita na sasa hivi ana nyimbo ya kusema kwamba anaweza akamtingisha, na ndio maana ameweza kuahirisha kutoa albamu yake kutokana na kwamba anafahamu nyimbo ambazo ziko katika albamu yake ambazo amerekodi hazina uwezo wa kupita albamu ya High School. Nini maoni yako kuhusiana na swala hili la msanii Harmonize kuweza kufunguka mazito haya? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tusisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka.